Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo na
87.5 Kili FM.
Hivi mnataka tuandamane tupigwe ama mnataka tuwatukane matusi ndo muelewe kuwa tuna uchungu na timu yetu ya taifa? Wananchi tunaumia kuona kila siku wachezaji wetu wanaishia kucheza Lipuli, Gwambina, Ruvu Shooting, na kama wakisajiliwa kwenye timu kubwa Simba, Yanga, Azam wataishia kusugua benchi mpaka liwe mkeka. Sitaki kusema kuwa wachezaji wanaochezea hizo timu kuwa hawana uwezo, hapana. Naomba msinirishe maneno. Na wachezaji wanaosajiliwa kwenye timu kubwa hawapati nafasi ya kutosha. Mathalan katika timu za Simba wazawa wanaopata nafasi ni wachezaji watano au siku nyingine wanne, huku waliosalia wote ni wa kigeni. Lakini pia pale Yanga wachezaji wa nyumbani wanaopata nafasi mara kwa mara ni wachezaji wasiozidi watano au sita. Mnijibu sasa, timu ya taifa itakuwa bora lini kama vilabu vikubwa haviwapi nafasi wachezaji wazawa, huku TFF mmekula yamini mkaamua kupandisha wachezaji wa kigeni mpaka kufikia 10? Ili iweje yani? Ili tugundue nini? Labda pale nchini Misri wachezaji wa kigeni wanaoruhusiwa kusajiliwa ni wachezaji watano tu wa kigeni, lakini wafuate katika FIFA ranking ndio utajua kwamba Farao ni mnyama mkali. Kulingana na FIFA ranking, Tanzania tuko nafasi ya 137, yani tupo katika hali mbaya, ila kutwa katika vijua vya Alkasusu tunabana pua eti soka letu limekuwa. Ukuaji huo upi? TFF tuambieni pasi kupepesa macho. Ukiangalia katika soka la Afrika sisi tupo namba 39, yani tunazidiwa na nchi kama Burundi, Uganda, hata Kenya hatuwafati. Sasa vipaumbele vya TFF ni vipi? Labda kuna tetesi nimesikia kwamba TFF mnataka kupandisha idadi ya usajili wa wachezaji wa kigeni mpaka kufika 12. Ukweli huu ni mpango wa kuteketeza vipaji vya kina Samatta wa Rombo na kina Msuva wa Mwika, maana wapate nafasi ya kucheza katika timu kubwa na kuwapa mzigo mzito akina Mzamiru Yassin. Deus Kaseke Mwaisa Mtumbadi apambane kwa hali ya juu na kutumia nguvu za Mzee Mpili kwa kasi kubwa sana. TFF kaa chini mtafakari huu mpango, mwangalie namna gani ya kutengeneza vipaji vipya ambavyo nasi tutajivunia kuviuza nje ya nchi. Tumechoka kuona wachezaji wawili wa kimataifa ambao wana uhakika wa kucheza mara kwa mara. Simba, Yanga, Azam, acheni kuwajaza wacheza bendi hapa nchini. Sajili wachezaji wa ndani wenye uwezo mkubwa kwa manufaa ya nchi yetu sote. Tusipokuwa makini tutavuja tulipokaa kama mtumbwi. Mimi naitwa Almachus Boniface wa Kili FM Radio.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.